Mheshimiwa Mbatia, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kunipatia nafasi hii, kwanza kabisa niwapongeze kamati zote mbili, kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama na kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa Spika, nishauri tu kwamba nimesikiliza mijadala tangu asubuhi, ili mijadala yetu iweze ikawa na afya, tuzingatie misingi ya utu wakati tunajadili, misingi ya kuwa na utulivu wa fikra, msingi wa rasilimali muda, baadaye rasilimali fedha kwa muda utakaotumia katika mijadala yetu. Na wazo zuri ni wazo zuri tu, usiangalie limetoka upande upi. Tujadili pamoja, tutafakari pamoja na hatimaye tushauri pamoja. Hii italeta tija na itatusaidia sana Mheshimiwa Spika kama taifa. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu tukigawanyika na yote mazuri ambayo tunayazungumza, ambayo nimeyasikia hapa na mengine yanaonekana, basi kauli zetu, kwa sababu sayansi, nishawahi kusema tena narudia, sayansi ambayo imekuwa duniani kwa miaka 300 hivi inaonyesha hisia, kunuia na kutenda kwa mwanadamu, hasa zile nguvu zinazotoka kwenye moyo wake, electromagnetic force, hasa spoken words, maneno yanayotumika ni huwezi neno likishatoka limetoka. Na kipaji chetu cha kusikiliza. Mheshimiwa Spika, naanza na hilo kwa sababu dunia ya leo tunaenda kwenye artificial intelligence, kwenye diplomasia ya kiuchumi. Artificial intelligence, yani mashine zinaanza kufikiri kama binadamu, mashine zinaanza kutoa majawabu kama binadamu, na kwenye logic zinaanza kufikiria, na kwenye logic unaenda kwenye tautology, wale waliosoma hesabu if and only if, na kwenye tautology unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Hii halafu inaenda kwa kasi kubwa sana. Unaongea nini, narudia, unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Hii halafu ndio iliyo nzito zaidi kuliko yote. Na kwenye artificial intelligence, Mheshimiwa Spika, tunaangalia dunia, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje yuko hapa. Kwenye diplomasia ya kiuchumi, wakati taifa hili linaasisiwa, Mwalimu Nyerere alianza na kanuni ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu. Hakusema Afrika wote ni ndugu zangu, anasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sasa tukishasema binadamu wote ni ndugu zangu, tuchunge sana ndimi zetu, hasa kutoa lugha ambazo zinaudhi wengine, tunatoa lugha ambazo zinadhalilisha wengine, na hizi ni kwetu sote tu. Kwa mfano, tukitoa lugha za kukebehi na kujadili mataifa mengine, tuangalie lengo la 17 la malengo endelevu ya dunia linazungumzia global partnership, linazungumzia ushirika wa kidunia, halizungumzii ushindani wa kidunia. Leo hii tuko humu ndani tunazungumza ushindani wa kivyama badala ya kuzungumza ushindani wa taifa katika ushirika wa dunia. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati wa mijadala kama hii na sisi tunaisimamia na kuishauri serikali, ni shauri tu wizara ya hasa mambo ya nje kwenye swala la global partnership, ili yale malengo 16 na ile la 17 la global partnership, la badala ya kusema mimi unasema sisi, badala ya kusema yangu unasema yetu. Sasa katika misingi hiyo, Mheshimiwa Spika, umimi huu au umimi huu au ubabe huu hautatusaidia sana. Lugha ni lugha tu. Nafasi yetu Tanzania katika mahusiano ya kimataifa, diplomasia yetu ya kiuchumi katika mataifa mengine, tunashauriana namna gani? Tunasikilizana namna gani? Kwa sababu mataifa yetu ni mataifa huru, a sovereign state. Unakaeje na wenzako kama wametoa kauli, mnazungumza kwa lugha ya staha, badala ya kutoa lugha tu, labda wakoloni hawa, mabeberu hawa wamefanya hivi. Sasa tukipiga kelele sana, wao wanajibu kwa vitendo, na tukiri kwenye artificial intelligence Leo hii wenzetu wanaenda kwenye mashine za namna hiyo, wakati sisi bado tuna upungufu hata kwenye shule zetu za miundombinu ya vyoo kwa takriban 60%. Kwa hivyo we must think big and we must think globally while we want to have a local solution. Mheshimiwa Spika, kwenye diplomasia ya kiuchumi kwa mfano, nilibahatika mwaka juzi kwenda Israel. Tulialikwa na chuo cha Truman Institute kwenye masuala ya ushirikiano kati ya Afrika na Israel. Waisraeli leo hii wanavuna maji yaliyo safi na salama kwa kutumia hewa angani. Maji, lakini dunia leo zaidi ya watu bilioni 1 hawana maji safi na salama. Sasa namna gani mahusiano yetu kwenye hii free market ya dunia ya leo, soko huru la dunia leo, mahusiano yetu ya kuweza kuvuna rasilimali hii, knowledge hii katika kuisaidia taifa letu la Tanzania tukiwa wamoja. Mheshimiwa Spika, kwa mfano wakati wa Mwalimu, mahusiano kati ya Wapalestina na Waisraeli. Mwaka juzi tulivyokuwa kwenye hicho chuo cha Truman Institute, tulikuwa na kina aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani, wakina Powell, wakina Mheshimiwa Raila Odinga. Balozi mmoja wa Israeli aliwahi kuwa Kenya akiwa anashughulikia Afrika Mashariki, akasema uso mzuri hauhitaji urembo. Na nukuu maneno yake, uso mzuri hauhitaji urembo. Manake nini? Kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Sasa tukifikiri tukiwa na utulivu mzuri tu, tukaangalia sisi sasa tunatumia namna gani nafasi hii kuvuna teknolojia hii, kuweza kuona namna gani inatusaidia katika maji. Basi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inashirikiana na zile wizara nyingine zinazohusika, tunasimama wote kwa pamoja kama taifa, kwa sababu hili ni la maslahi kwa wote. Kama ni maji ni yetu sote katika majimbo yetu, kama ni swala la umeme ni letu sote katika majimbo yetu, kama ni swala la lolote lile, sote tunasimama kama taifa, na vita hivi vya kiuchumi tutavishinda tukiwa wamoja kama taifa la Tanzania. Nasema hivi Mheshimiwa Spika, tunakumbuka Zimbabwe ilivyokuwa kwenye hali nzuri tu. Mwaka 2002 nikiri nilienda Zimbabwe, tulitumwa na Rais Mkapa kuangalia uchaguzi wa Zimbabwe. Lakini walikuwa wamegawanyika. Tulienda Bulawayo kule, tukaenda Chitungwiza, tukaenda Harare, tukaenda mpaka Vic Falls. Sasa wanatumia nafasi ya mgawanyiko ndani ya taifa ili kutugawa. Sasa tusijaribu kuona kwamba tunafanya tu upande mmoja, tufikiri kwa pamoja, tuwe na utulivu kwa pamoja, tuone namna gani ya kuweza kuvuka katika hali ya namna hii. Labda nishauri kamati na niombe kamati na hasa ya mambo ya nje. Ukiangalia wa taifa la India leo hii na teknolojia yao ya afya na vijana wao wanavyojitahidi kwenye afya, namna gani mgogoro ulioko kati ya India na Pakistan, hasa mambo ya Jammu na Kashmiri, kwa sababu kila mara wa India wanauliza, wao wanataka wafanye mazungumzo yao. Sasa Tanzania sisi tunasimamia wapi kwenye mahusiano yetu kati ya Pakistani na India, hasa masuala ya Kashmiri? Alafu tunakuwa na msimamo gani ili sisi wote tunaweza tukafaidi yale mengine ambayo ni makubwa, badala ya kutoa lugha tu ambazo sio nzuri. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nizungumzie kidogo masuala ya usalama katika taifa letu. Yako haya mambo yanayoendelea kwenye taifa letu, hata juzi yalitokea mauaji huko Kilimanjaro, ambayo lazima tujiulize sote kwa pamoja na tutafakari sote kwa pamoja. Nimejaribu kujiuliza maswali yafuatayo kwenye swala la ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwanza nitoe tena pole kwa vifo vilivyotokea kule, lakini kwenye masuala ya hivi vikundi mbalimbali tujiulize, je, kuna matatizo au vikwazo au changamoto gani katika jamii yetu, labda ya kikatiba, kisheria husika na kanuni zake, jamii kujitambua, mifumo yetu ya kitaasisi, hasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mfano public order, usalama wa raia, public health, masuala ya afya, peace, swala la amani ya taifa, crowd management na disaster preparedness endapo jambo lolote lile linatokea. Na tujiulize kama taifa na hasa Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa nini haya yote na matokeo yake ya kisheria yanatokea mambo ya namna hii? Je, ni maadili yetu ya kitaifa yamemomonyoka? Je, elimu ya kimungu ndani ya madhehebu yetu yenyewe yako katika misingi ya namna gani? Sasa Mheshimiwa Spika, tukiwa na tafakuri ya kina, Sote kwa pamoja tunaamini kwamba tutabaki kuwa pamoja, na wakati wa mijadala, hasa wakati huu tunashauri serikali, tunashauriana wabunge na hasa kamati, tuhakikishe kwamba kipindi cha mwaka kama hiki sisi kama wabunge, yale majukumu makuu manne ya mbunge tunasimamia kwanza jukumu la kwanza ambalo ni kwa taifa lako, la pili kwa jimbo lako la uchaguzi, yale ya vyama na mengine unaweka pembeni. Taifa linakuwa pamoja, tunashiriki pamoja, tunajadiliana pamoja, taifa letu litasonga mbele na tumpe upendo Mama Tanzania kwa maslahi ya wote. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.